Na kilichosababisha amkate mtu sikio ni kwa sababu hakukuwa na nguvu ya kiungu kipindi kile wakati Yesu anaingia katika trouble. Je, wewe nawe wakati unaingia katika the time of trouble utakuwa na nguvu ya kiungu kama Yesu ama utakuwa na nguvu ya kibinadamu? Muda ambao tumepewa hatujui ni miaka 5, miaka 3 ama miaka 10. It is time for preparation. Na nini kilisababisha akakata mtu sikio? Ukiangalia vile tumesoma hiyo andiko, yeah? Hakujitayarisha. Wakati Yesu anajitayarisha, yeye hakufanya nini? Hakujitayarisha. Wengi wamepiga magoti wakiwa na kumbukumbu ya mambo ambayo wanamuomba Mungu na hajawahi timiza. Kwa hivyo wanafifia hata kama watakuwa kwenye magoti, wanashindwa kuomba. Hatufai kuwa watu wa nia hiyo. Tukiwa watu wa hali hiyo, madhara itaendelea kuongezeka na tutakuwa communion pamoja na Mungu. Hakuna mtu ambaye atasimama kwa maombi akakosa kufaulu katika kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaweza kuwa na ujuzi wa kuhubiri ukweli, kueleza unabii na kila kitu, kuambia hawa, nyinyi mmeanguka, nyinyi ni Babeli. Tunawahubiria ndio, wamefanya hivyo ndio, lakini na sisi tukikosa kusimama imara katika maombi na kuelewa nguvu yake, hakuna mahali tunaenda. Na hii ni part 1, prayer and its power. Tutaweza kujifundisha mambo mengi. Sio kila siku ati tutakuwa tunasema SDA imeanguka, Catholic wewe. Pia lazima na sisi tujiangalie.
Namkaribisha mwalimu. Wangapi pamoja nami wananisaidia kumkaribisha? Asante, karibu.
Asante. Happy Sabbath. Happy day. Nashukuru Mungu kuwa nanyi siku ya leo. Naona watu ni kama wameenda Christmas, si ndio? Yeah? Oh, naona jirani yako kweli. Happy Sabbath. Happy day. Ni wangapi walikuwa Sabato iliyopita? Unakumbuka jirani yako? Mwenye mlikaa naye? Ako wapi? Yeah? Wengine wako wapi? Oh, wameenda Pasaka. Oh, sio Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Anyway, nashukuru Mungu na nawakaribisha nyote pamoja na wageni ambao wamejiunga pamoja nasi siku ya leo. Naamini ya kwamba tutaendelea kujifundisha mengi. Hapa ni nyumbani pa kujifundisha ukweli, ni nyumbani pa kujua njia ya kweli ni gani. Maana duniani kuna njia nyingi tu, lakini hapa tunafundisha watu njia ya Biblia, njia ya kweli. Sasa naomba tuweze kupata dua, alafu tuingie kwa somo letu la leo. Na somo letu la leo linazungumzia the prayer and its power. Bwana Yesu asifiwe. Maombi na nguvu yake. Na Mungu atuongoze tunapoingia kwenye somo hilo. Ninapoomba pia jiombee na pia niombee. Tuamini na tuombe. Baba yetu tupendaye, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa maana umetulinda kwa muda wa siku 6. Leo ikiwa ni siku ya 7, tunashukuru na kulihimidi jina lako. Tunaomba Mfalme utusamee makosa yetu ambayo tumeyatenda kwa juma ambalo limepita. Tunaomba utusafishe tuwe watakatifu kama Sabato yako ilivyo takatifu. Tusamee, utuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Watoto wako wamepiga magoti, wanakuja mbele zako wakihitaji kujua ukweli ulioko katika maandiko. Mfalme, nena nao, nitumie kama chombo, utuondolee kiburi na majivuno, bali unyenyekevu na upole ukaandamane nasi siku zote. Shetani hana nguvu wala hana uwezo wa kutupatia udhaifu wala usingizi tunapoanza somo letu, bali tunaomba malaika wako watupe uchangamufu wa kiroho, watuongoze na watupe umakini wa kuelewa ni nini kinachozungumzwa. Malaika wako wanitumie zaidi ya yote, patana na hitaji ya kila mmoja wetu kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Leo ningependa tuangalie kuhusiana na prayer and its power, maana nimekuja kugundua ya kwamba watu wengi wamepuuza maombi, lakini hebu nisaidie kwanza tufungue uwanja huu na kitabu ambacho kinaitwa PR 100.1. Angalia vile maandiko matakatifu yanatuambia. Tunahitajika kuwa watu wa maombi ili tuweze kushinda vita ambavyo viko mbele yetu na pia kujiweka karibu na muumba wetu. Yaani maombi yanatukaribisha na muumba wetu na pia yanamkaribisha Kristo kwetu. Yaani tunakuwa communion with God throughout. Lakini tukipuuza maombi, basi tutakuwa ni watu ambao wenye kulalamika, wenye kuona mambo hayaendi sawa, wenye kuona ya kwamba sisi ni kama watu tumetengwa na Mungu, lakini sivyo. Maana kama wasafiri wa mbinguni lazima tuelewe nguvu ya maombi ili tuendelee kumtegemea Mungu wetu.
Kidogo nifike hapo mwalimu.
Hatufai kuwa kama watu wa mataifa, watu ambao wanategemea nguvu za giza, wanategemea akili zao, wanategemea ujanja wao. Lakini kama sisi watu wa Mungu tunafaa tutegemee nguvu ya maombi itende kazi katika maisha yetu.
Inasema, if you will find voice and time
Naam. If you will find voice and time to pray,
to pray, God will find time and voice to answer.
Umesikia? Maandiko yanasema ya kwamba ukipata muda na sauti nzuri ya kuomba, naye Mungu atapata muda wa kufanya nini?
Kujibu.
Wa kukujibu. Kwa hivyo kama wasafiri wa mbinguni tunahitajika tukomboe wakati katika maisha yetu ya kila siku, shughuli zetu za kila siku, tukomboe wakati, muda fulani. Unasema wacha kazi kwanza niombe, naye Mungu atapata nafasi ya kuweza kutujibu. Katika kitabu cha Wakolosai 4 mstari wake ni wa 3, Paulo alielewa ya kwamba pasipo maombi hakuna kazi ya Mungu inayoweza kufanyika duniani. Alielewa. Na sisi kama wana matengenezo, watu wa kipindi cha mwisho wanaotengeleza imani ambayo imeharibiwa, lazima tuelewe maombi pekee ndiyo itakayo tu sustain katika movement hii ya kipindi cha mwisho. Soma hiyo.
Inasema, Mkituombea na sisi pia.
Naam. Paulo alijua, kasema tunapoenda kuhubiri mtuombee na sisi pia.
Kwamba
Je, wewe umeombea watumishi wanapohubiri? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is your duty. Ni jukumu la kila mmoja wetu. Paulo alielewa nguvu ya maombi, akaambia kanisa, mkituombea sisi pia,
Kwa Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake.
Kwa Mungu ili atufungulie milango kwa neno la Soma.
Kwa neno lake. Tuinene siri ya Kristo,
ili tuweze kunena siri ya Kristo
ambayo kwa ajili yake
ambaye kwa ajili yake Nimefanya nini?
nimefungwa. Nimefungwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maombi ni ya muhimu. Na nimekuja kugundua ya kwamba sisi wana matengenezo wengi tumejivunia kutoka katika makanisa iliyoanguka. Tumejivunia kwa kujua ukweli, lakini kuna kitu moja hatujakuwa serious nayo, ni maombi. Hata wewe mwenyewe ni shahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Lakini tukiendelea hivyo hatutaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutaenda wapi?
Mbali.
Hatutaenda mbali. Kwa nini nasema hivyo? Katika Great Controversy 530.2, Great Controversy 530.2 inasemaje? No one is safe a day or hour without
530. Inasema no man is safe for a day.
No man is a safe for Bwana Yesu asifiwe.
a day. Amen.
Si tunafurahingi wiki imeanza, si ndio? Si ndio? Si katikati ya wiki kuna day na kuna hour ndani yake. Lakini Roho Nabii nasema no one is safe a day or hour without
or an hour without prayer.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Roho Nabii na support nasema hakuna mtu atakuwa salama kwa lisaa ama kwa siku pasipo nini?
Maombi.
Maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia pia PR 23.2. Angalia. Kwa hivyo wakati unaamka, wakati umepata nafasi ya kuomba, hakikisha ya kwamba Unanyenyekea mbele za Mungu, unaongea na muumba wako. Unaongea na muumba wako. Maana hatuko salama. Tuko katika ulimwengu wa vita. Vita, great controversy. Shetani hana haja na walevi, wala shetani hana haja na watu ambao wako katika fallen churches. Nguvu zake zote ameelekeza kwa movement ya watu wanaokiri kwenda mbinguni, wanaosema wao wanatengeleza kweli ambayo imeharibiwa. Hapo ndio shetani anaweka nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Si shetani alishamalizana na hao, amewapatia ukweli, amewekea misingi yao, wao wanaendelea huko. Na nitakutolea quotation. Ona, usifikirie ya kwamba mwana matengenezo ama mtu ambaye anasimamia kweli ni mtu wa kawaida. Afai kuwa mtu wa kawaida kabisa. Usijilinganishe na mtu mwingine yoyote duniani. Wewe ni mtu ambaye ni wa kipekee na inafaa uelewe kwa nini huwa wa kipekee na ufanye nini ili uendelee kuwa wa kipekee. Wana wa Israeli walipoitwa peculiar nation, watu wa kipekee, Mungu aliweza kuambia ya kwamba waitii sauti yake na kushika agano lake. Kwa hivyo siku zote wale ambao wanatii sauti yake na kushika agano lake wanakuwa watu wa kipekee, ni watu wakaao peke yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hatutaweza kukaa peke yetu na kukaa kwenye ukweli wetu pasipo nini? Pasipo maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma hiyo.
Inasema the very first outbreathing of the soul in the morning should be for the presence of Jesus.
Naam. Yaani nasema asubuhi unapoamka, yaani pumzi ambayo unavuta inafaa kuwa the presence, uwepo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wakiamkanga asubuhi, kitu ya kwanza anachukua simu kwanza, aingie kwa TikTok. Yeah? Akifungua, akiamka, akiamsha tu ama kuku ikiwikwa tu, ikimwamsha tu hivi. Mwingine anaamuka kwenda kupika ugali. Mwingine anaamuka kukimbia kwa shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haifai hivyo mtu ambaye ni mwana matengenezo wa kweli hafai kuamkia vitu kama hizo. Anapofungua macho anamtukuza Mungu. Asante mfalme kwa kuniamsha asubuhi ya leo. Lazima akaribishe presence, uwepo wa Kristo uweze kuambatana naye. Na maandiko yanasema kabla ya jambo lolote, nataka dua, sala na maombezi ifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo Mungu atusaidie tuweze kuelewa ya kwamba tunahitajika kuwa communion na Mungu kupitia maombi. Soma.
Nitasoma kwa Kiswahili.
Naam.
Nimeshapata.
Ehe.
Kupumua kwa kwanza kabisa
The first breathing
kwa roho asubuhi kunapaswa kuwa kwa uwepo wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Bila mimi, anasema, huwezi kufanya chochote.
Yesu anasema bila yeye hawezi kufanya nini?
Chochote.
Chochote. Ndio naona Paulo alisema hivi, namwamini yeye anitiaye nguvu.
nguvu.
Alielewa hawezi, na hakuna mwanadamu ataweza kuishi kwa imani kwa nguvu zake. Tunaishi kwa sababu ya haki ya Kristo. Kwa hivyo lazima tuelewe Kristo na misingi aliyotuwekea na maombi iweze kutuvuta karibu naye, ili tuendelee kudumu katika imani ya kweli na kusimamia misingi ambayo ni ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Soma.
Ni Yesu tunayemhitaji nuru yake.
Tunahitaji nuru ya Yesu kila siku.
Maisha yake na roho yake lazima iwe yetu daima.
Maisha yake na roho wake Lazima iwe ndani yetu nini?
Daima.
Daima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie sana tuweze kuelewa hiyo. Pia hiyo PR 18.1. Ukisikia kwamba lazima awe ndani yetu daima, inamaanisha throughout. Kwa akili zako lazima uweze kuelewa ya kwamba Kristo ndiye anayekuwezesha kufanya kila jambo. Happy Sabbath. Happy day.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy Sabbath.
Haya, soma hiyo.
18.1 nasema, the experience of the disciples in the garden of Gethsemane.
Naam. The experience of their disciples katika pale mlima wa Gethsemane, wakati Yesu alichukua wanafunzi watatu akapanda nao katika mlima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Experience hiyo, soma.
Contain a lesson for the Lord's people today.
Continue, soma vizuri isikike.
Inasema the experience of the disciple in the garden of Gethsemane contain a lesson for the Lord's people today.
Yaani inatufundisha pia watu wanaokaa kipindi hiki cha leo.
Cha leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo lesson nini ilifanyika pale Gethsemane?
Ni Matthew ngapi? Hebu enda hapo. Matthew ni 26. Nafikiri ni 26:41. Angalia hiyo lesson. Maandiko yanasema, Roho Nabii anasema ya kwamba imebeba lesson yetu iko hapo, tunafaa tujifundishe hapo.
Inasema,
Naam.
ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Yesu akawaambia, Yesu alielewa ya kwamba anaelekea katika sehemu ya mateso, roho yake kawa na huzuni. Lakini alipoelewa huzuni umekuja, aliweza kufanya hivi. Soma.
Kaeni hapa,
Akasema kaeni hapa, Mkeshe pamoja nami.
mkeshe pamoja nami.
Kwa hivyo Yesu alihitaji group ama alihitaji watu wa kusaidiana naye katika maombi. Maana kwa nini ahitaji watu wa kumsaidia katika maombi? Maana alikuwa kielelezo, wafundishe waelewe mateso ambayo Kristo anapitia, namna watakavyoshinda, na pia waelewe ya kwamba hiyo ndio njia ambayo pia nao wanafaa wapite. Kwa hivyo Yesu anasema, akawaita, akawaambia niko na huzuni. Kisha akawaambia kesheni hapa mpate kuomba nami, mkesha pamoja nami. Alafu
Aya 39 inasema, akaendelea mbele kidogo.
naam, Lakini Yesu alipowaambia tuombe, akaendelea mbele kidogo. Halafu
akaanguka kifulifuli akaomba,
akaanguka kifulifuli akaomba, akisema nini?
akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nipendavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
lakini bali Soma.
Akawajia wale wanafunzi akawakuta.
Kwa hivyo Yesu alipokuwa anadumu katika maombi, baadaye anakuja kuangalia kuona wenzake kama wanaomba, akapata nini?
Wamelala.
Alipata wanaimba roho nyimbo za Kristo, si ndio?
Hapana.
Alipata wanasoma roho nabii?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu ndiye alikuwa kielelezo, si ndio? Kwa hivyo Yesu aliposema kesheni, na maandiko yanaendelea kusema kesheni kwa sababu hamjui siku wala Saa.
saa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Maandiko yanasema hivyo.
Naam.
Kesheni maana hamjui siku wala Sasa hiyo kesha ni aina gani?
saa.
Bwana Yesu asifiwe. Si tumekesha katika misingi ya kweli?
Naam.
Tumeelewa?
Naam.
Na maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeweka maombi mbali. Lakini maandiko yanatushauri, yanatuambia kwamba hiyo lesson tunafaa tujifundishe hapo. Yesu aliporudi akapata hawa wamelala, akashangaa, anaona hawa watu wataweza vita kweli? Lakini akawaambia haje, soma.
Akawaambia Petro, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Akawaambia, akamwambia Petro, je, Haukuweza hata kukesha nami hata lisaa Lisaa moja.
moja?
Kwa nini aliambia Petro? Si Petro ndiye alikuwa kimbele mbele? Alisema nakufa na wewe mahali popote, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo Yesu alitaka kumprove na kuona kweli unanipenda wewe. Yeah? Si kuna wakati Petro alisema nitakufa na wewe, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo Petro alifurahia maisha ya Yesu, akafurahia kazi ambayo Yesu anafanya, akavutiwa, yani alikuwa na emotion, lakini katika ndani ya moyo wake hakukuwa ameongoka, hakukuwa converted na Yesu. Kwa hivyo na sisi tusipokuwa converted na Yesu hakuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona tunapohubiri watu wengi wanakuja mara ya kwanza, si ndio? Alafu baadaye muda ukienda endo nasikia wanapungua.
Wanapungua.
Wachache ambao wamebaki, ambao wamekuwa converted na hiyo mahubiri ndio wanabaki. Lakini wengi wao wanarudi nyuma ambao walikuja na emotion. Kwa hivyo wakati Petro alipokuwa na emotion kwa Yesu, Yesu alimwambia wewe utanikana tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utanikana tu. Akasema hapana, siwezi. Yesu akamwambia sawa. Jogoo itawika mara ngapi?
Tatu.
Mara tatu. Happy Sabbath.
Happy day.
Lakini tunashukuru Mungu maana Petro baadaye alifanya nini? Aliongoka. Na Yesu alijua, akamwambia wakati utakapoongoka imarisha ndugu Ndugu zako.
Ndugu zako.
Happy Sabbath.
Amen.
Kwa hivyo Yesu anapomgeukia Petro, anapomwambia haukuweza kukesha nami hata lisali moja, ilikuwa bado ni lesson kwao, waelewe umuhimu wa maombi, waelewe the hour of prayer and its power, maana mateso inakuja mbele.
Alafu nini kaendelea? Endelea.
Kesheni muombe,
Akawaambia kesheni muombe,
msije mkaingia
msije mkaingia Katika nini?
majaribuni. Roho.
Katika majaribu, si ndio? Na sisi ni wanadamu kama Petero, si tuko na majaribu?
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutashindaje majaribu? Ni kwa ujanja wetu?
Hapana.
Hapana. Prayer first in everything. Hiyo itatuongoza na tutashinda majaribu.
Majaribu.
Tunaishi katika ulimwengu wa majaribu, mambo mengi yana happen. Happy Sabbath.
Happy day.
Lakini our safeguard ambayo maandiko yanatuongoza ni tumtangulize Mungu mbele.
Mbele.
Mungu mbele. Kawaambia kesheni, maana majaribu yako mbele. Halafu
akaenda tena mara ya pili.
Yesu akaenda tena mara ya pili, lakini alipoenda mara ya pili akaomba akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniondoke, lakini si kama nipendavyo, bali mapenzi yako yatendeke kama upendavyo. Aliporudi akapata sasa wanafunzi wamekesha katika kuimba nyimbo na kusoma unabii, si ndio? Si alipata wamelala mara ya pili, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na usicheke hao, usicheke hao, usicheke hao na haujajiangalia, jiangalie nafsi yako. Najua kuna mtu anasema mimi kama ningekuwa wakati wa Yesu ningekufa na Yesu. Si hata wewe saa hii ni periodi yako, saa hii ni wakati wako. Najua tunaposoma maandiko, Biblia inasema ya kwamba yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Kwa hivyo ukisoma kitu, historia kama ya Ayubu, Ibrahimu, kina Daudi, vaa viatu vyao, alafu uone, je, nitaweza? Happy Sabbath. Niko tayari kukaa kama yeye. Happy Sabbath. Kwa hivyo wanafunzi, Yesu alielewa mwili ni dhaifu, lakini aliwaambia wakesha angalao 1 hour, 1 hour. Kama wangekesha tu 1 hour, naamini misalaba ingekuwa mingi hiyo siku, wangesulubishwa watu wengi. Yesu akasema, wewe Petero ambayo umekuwa ukinikiri ukisema mafundisho yenu ni mzuri, mnahubiri vizuri, haukuweza kusimama na mimi hata kwa lisaa moja. Experience hiyo inajirudia pia kipindi chetu. Happy Sabbath. Endelea. Bado hujamaliza. Na ukumbuke Roho Nabii nasema hapo ndio kuna lesson yetu. Pale kwa maombi, pale. Soma.
Inasema 43. Akaja tena akawakuta wamelala.
Akapata wamelala.
Maana macho yao mazito.
yamekuwa Alafu
akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu.
Na naona kuna mtu analala. Na saa hii tunazungumzia wanafunzi walilala. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kutimiliza historia ya wanafunzi ama ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Si maandiko yanasema history repeat its self. Na tunapoishi kipindi cha mwisho, history will repeat and it will be repeated. Sasa italingana na wewe, je, utatimiliza historia kwa haki ama utatimiza historia kwa apostasy? Happy Sabbath.
Happy day.
Historia inapojirudia kuna kuanga na mambo mangapi? Kuna wale wanatimiza kwa kujenga misingi na kuna wale wanatimiza kwa kuharibu misingi, Kwa kubomoa.
kwa kubomoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapokuwa katika somo kama hili usikubali kulala my friend. Aendelea.
Inasema Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu.
Naam.
Akisema maneno yale yale.
Alafu
kisha akawajia wanafunzi wake. Akawaambia.
Akawaambia nini?
Laleni sasa.
Laleni Anapoambia laleni sasa, Yesu alikuwa amemaliza kufanya nini?
sasa. Kuomba. Kuomba.
Kuomba, si ndio?
Naam.
Na anapoambia laleni, ghafla bin vu, badala walale, jeshi katokea na Yuda anakuja na jeshi la kutoka kwa utawala wa Kirumi, si ndio? Pale chini yake, angalia. Pale chini yake Yuda akakuja akambusu Yesu. Mara nani alichukua panga akakata mwingine masikio? Petero, si ndio? Na si alikuwa amesema atamlinda Yesu. Alisema nitakufa naye, na ni kweli. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo naona Petero alitimiza historia kwa haki ama kwa apostasy.
Happy Sabbath. Na nini kilisababisha akakata mtu sikio? Ukiangalia vile tumesoma hiyo andiko. Yeah? Hakujitayarisha. Wakati Yesu anajitayarisha, yeye hakufanya nini? Hakujitayarisha. Hata na sisi wakati unakuja tunajua wakati wa Sunday law uko mbele yetu, tunafaa tujitayarishe huzuni, huzuni kama ilivyokuwa mbele ya Yesu. Lakini ukikosa kukesha, kujitayarisha kama Yesu, hiyo vita itawashinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona Roho Nabii nasema, na hiyo quotation huwa naiogopanga sana nikiisoma. Inasema sio wote wanaohubiri ujumbe wa kweli watakaopokea muhuri wa nani?
Wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mayo na quotation kama hiyo.
Ndio.
Happy Sabbath.
Happy day.
Nini kitasababisha na walihubiri ujumbe? Walihubiri ujumbe. Simesema walihubiri. Tena walihubiri, tena walikubalika na watu. Wamehubiri ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nini kilifanya tena wanakosa the ceiling? Nini? Walikosa kitu moja, prayer. Bwana Yesu asifiwe. Maana prayer ni weapon, tena ni key ya kufungua hazina za wapi?
Za mbinguni.
Za mbinguni. Hakuna mtu ambaye atasimama kwa maombi akakosa kufaulu katika kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaweza kuwa na ujuzi wa kuhubiri ukweli, kueleza unabii na kila kitu, kuambia hawa, nyinyi mmeanguka, nyinyi ni Babeli. Tunawahubiria ndio, wamefanya hivyo ndio, lakini na sisi tukikosa kusimama imara katika maombi na kuelewa nguvu yake, hakuna mahali tunaenda. Na hiyo nawaambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiangalia Biblia kuanzia mwanzo walikuwa ni watu wa maombi. Happy Sabbath. Walikuwa wanaomba mara ngapi katika Old Testament? Mara ngapi? Mara tatu. Katika New Testament mmeambiwa muombe mara ngapi? Yeah?
Kila wakati.
Kwa nini wewe uombe kila wakati? Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha sisi ndio tuna face mambo makubwa. Happy Sabbath. Happy day. Kwa nini wale waliomba mara tatu na moto ulishuka mbinguni ukalamba yale kuni? Si huyo ni Elia? Hakuomba hata hakumaliza hata sekunde alipokuwa anaomba. Lakini watu wa bahari walishinda kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri wakiomba. Elia alipoingia alitamka tu, he Baba Mungu wa Israeli, na ijulikane ya kuwa wewe uko. Nimeyatenda haya yote kwa sababu ya kulitukuza jina lako. Jitukuze ee Mungu. Moto ukashuka. Tunafaa tuwe na imani kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na confidence kama ya Elia. Unapoenda kwa maombi, ukipiga magoti unajua kabisa Mungu atajibu. Lakini wengi wetu akipiga magoti anakuwa na doubt. Naanza kusema nitajibiwa kweli? Na hii ni part 1, prayer and its power. Tutaweza kujifundisha mambo mengi. Sio kila siku ati tutakuwa tunasema SDA imeanguka, Catholic wewe. Pia lazima na sisi tujiangalie. Are we firm? How are we continuing with our journey? Our journey iko aje? Happy Sabbath. Happy day. Yesu akasema nini? Kuna andiko anasema ukimtoa mtu boriti la jicho lake, angalia pia na lako. Kwa hivyo tusiwe tunatoa boriti la wengine na sisi hatuangalie yetu, na tuweze tukafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawahimiza wote mnaonisikiliza, hata wale wanaotufuatilia kwa mtandao, wamefurahia kweli. Tumefundisha ukweli, the third angel's message, prophecy, ujumbe wa wakati. Lakini tunahitajika tuwe watu wa kuelewa maombi na nguvu yake. Kwa hivyo Petero akamkata mtu sikio, na kilichosababisha amkate mtu sikio ni kwa sababu hakukuwa na nguvu ya kiungu kipindi kile wakati Yesu anaingia katika trouble. Je, wewe nawe wakati unaingia katika the time of trouble utakuwa na nguvu ya kiungu kama Yesu ama utakuwa na nguvu ya kibinadamu?
Muda ambao tumepewa hatujui ni miaka 5, miaka 3 ama miaka 10. It is time for preparation. Uelewe ya kwamba umejiweka sawa, umeondoa kila doa, umejiprepare vikamilifu. Maandiko yanasema vaeni silaha zote za Mungu. Kwa hivyo silaha za Mungu si ati ni moja, maandiko yanasema zote, maombi ikiwemo ndani. Sisi tumeelewa tu silaha ni neno la Mungu peke yake, tumeacha maombi. Katika Mathayo 21 mstari wake ni wa 20, Yesu anapoendelea kuwafundisha wanafunzi, kuna kitu aliwaambia ambacho na sisi lazima tuwe nacho. Tukikosa kuwa na kile ambacho Yesu anawaambia wanafunzi katika andiko hilo, hakuna mahali tunaenda. Soma hiyo.
Wanafunzi wake walipoona walistaajabu wakasema.
Wakati mmoja Yesu alikemea mti ukanyauka. Wanafunzi walipoona wakashangaa, wakasema, mambo gani haya? Lakini leo mwana matengenezo akitokea leo akaushe mti, watamuita nani?
Mchawi.
Tasema huyu ni mchawi. Si unaona tuliwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Happy day.
Kwa hivyo kama kanisa la Mungu tunafaa tuelewe nguvu ya Mungu na maombi na nguvu yake. Yesu kwa sababu alikuwa ni mtu wa maombi, aliweza kukausha mti. Eliya kwa sababu alikuwa ni mtu wa maombi, ama huko mlimani alikuwa anakula tu. Alipokimbilia kule alikuwa anakula tu. Bwana Yesu asifiwe. Si alikuwa anaomba Mungu wake, si ndio? Happy Sabbath. Na maandiko yanasema Eliya ni mwanadamu sawia na sisi. Kama kuna udhaifu alikuwa nao, pia na sisi tuko na. Lakini kwa nini Mungu alimsikia? Maana alikuwa well organized katika alikuwa well prepared. Kitu ambacho na sisi lazima tujifundishe. Soma.
Inasema jinsi gani mtu
Akasema jinsi gani mtini huu umenyauka.
Umenyauka mara.
Soma.
21.
Soma.
Yesu akajibu akawaambia.
Yesu akajibu akawaambia,
Amin, amin, amin nawaambia, mkiwa na imani, Na imani.
amin nawaambia, mkiwa na nini? Kitu ya kwanza ili maombi yako yajibiwe, inafaa kuwe na nini? Imani. Anasema mkiwa alafu mnafaa kuondoa nini?
na imani, msipokuwa na shaka, Shaka.
Doubt. Mtafanya
si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka,
bali utafanya nini?
Ukatupwe baharini.
Bwana Yesu asifiwe.
Litatendeka.
Happy Sabbath.
Happy day.
Najua Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi waelewe the power of prayer. Lakini ili ukuwe na the power of prayer, ukuwe achieved, lazima kitu ya kwanza uwe na nini? Faith. Jambo la pili, uondoe doubt. Naomba kwa imani. Na utakuwaje na imani pasipo kuelewa imani ya kweli? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Ama Yesu alipowaambia mkuwe na imani, aliwaambia wanaweza kuwa na imani yoyote tu. Lazima wakuwe ndani ya imani ya kweli, ili imani hiyo ishushe nguvu za Mungu katika maisha yao. Kwa hivyo na sisi ili tuweze kufaulu, lazima pia tuondoe shaka na tuwe na nini? Na imani, baada ya kujifundisha imani ya kweli. Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni wa 15. Yesu anasema hivi, anzia mstari wa 13. John 14:13 to 15.
Inasema, Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
sikiliza. Yesu amegarantii kanisa lake, wasafiri wa mbinguni wanaomfuata, anawaambia mkiomba lolote kwa jina langu, Nitalifanya.
hilo nitalifanya. Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
ili Baba atukuzwe ndani ya nani?
Ya Mwana.
Lakini Yesu Kristo badala ya kutukuzwa siku hizi ndani ya Baba, anadhoofika na wanyonge ambao wanakiri jina lake. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Endelea.
Inazidi kusema, mkiomba neno lolote kwa jina langu,
anasema mkiomba neno lolote. Akisema lolote kuna kitu ameacha.
Bado.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha katika maisha yetu jambo lolote ambalo tunalifanya tunafaa tumtangulize Mungu na tumwambie kwanza.
Usiwe unatoka tu kwa nyumba kama mpagani. Ukitoka piga magoti na familia yako mnaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema omba lolote.
Omba lolote.
Omba lolote Kwa jina lake.
kwa jina lake. Nitalifanya.
Ati atafanya nini?
Nitalifanya.
Atalifanya. Kwa hivyo Mungu amegaranti kanisa lake. Sasa ni wakati wetu kufanya action. Yaani kufanya hayo ambayo amesema, tuya apply katika maisha yetu ili tuweze kuona mkono wa Mungu na kuona nguvu ya kama manabii walivyoshuhudia nguvu ya maombi.
maombi,
Katika PR 269.3 269.3 nasema nini? Angalia, tunapoangalia somo hili, kumbuka somo hili linatuhusu sisi sote. Haijalishi utakuwa na PhD, haijalishi utakuwa na degree, haijalishi wewe ni mtu wa chini, haijalishi wewe ni clever ama mjanja wa maisha. Bila maombi, my friend, vita vya imani si vyako. Ati nimesema nini? Bila nini? Bila maombi utakuwa unajidanganya. Soma hiyo uone. Nasema nini?
Prayer unites us with one another and with God.
Prayer unites us with one another and with Maombi inatuunganisha na wenzetu pamoja na nani?
God.
Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inatuunganisha aje? Yeah? Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Inamaanisha mtu ambaye anaenda kuomba ili maombi muunganishe na mwenzake wa duniani, lazima asiwe na kinyongo, lazima asiwe na chuki katika ndani ya moyo wake, hata kama utakuwa umekosewa haje. Maandiko yanasema msamee, unasamea mara 70. Na mtu ambaye anaenda kuomba lazima ahakikishe ya kwamba amesamea kwanza. Wakati mmoja Yesu akasema, ukisoma Mathayo nafikiri ni 5:22, kuna mtu alikuwa anaenda kutoa sadaka. Yesu akasema ukikumbuka ya kwamba ulikosana na mtu fulani na unaenda kutoa sadaka, rudi kwanza mpatane na huyo mtu. Wewe umewahi hivyo? Si mko na maadui ama mnanga maadui? Kwa hivyo hili ile sadaka ikubalike, Yesu anamwambia aende afanye upatanisho na mwenza. Hivyo hivyo hata kwa maombi, ukitaka kubarikiwa lazima umsamehe yule aliyekulaani. Hata kama alisema wewe utakufa kama nyanya yako, kama baba yako, usikasirike kwa sababu ya hayo maneno, unamsamea. Ndio utakapoenda kwa maombi uwe mtu ambaye hana kinyongo wala chuki, ndipo Mungu atakubariki. Endelea.
Inasema prayer bring us to our signs and give to the fainting, perplexed soul new strength to overcome the world.
Maombi pia ina refresh ama ina nourish maisha yetu ya spirit, yani inatengeleza, nasemaje ku nourish Kiswahili? Inaimarisha maisha yetu ya kiroho na pia inatupa nguvu kushinda majaribu ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo naona watu wako kwa makanisani wanaimba pale Galilaya yote yalikwisha, pale Galilaya yote yalikwisha. Akirudi anavaa kama vile anataka, anakula kama vile anataka, anaongea kama vile anataka, na anataka kwenda wapi? Na anasema Kalvari ilifanya nini?
Yote yalikwisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni Mkristo wa jina. Mkristo wa imani afanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima aelewe nguvu ya maombi imsaidie katika maisha yake ya kiroho. Maombi impe nguvu ya kiroho. Mtu wa kiroho hakuli kama vile anataka, avai kama vile anataka, na aongei kama vile anataka. Maijua hilo. Lakini leo wachungaji wanatuambia Mungu angalii mwili, anaangalia roho, si ndio? Uongo mkubwa, uongo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 19, ama ukianzia 16 Maandiko inasema yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili moja. 19 inasema nyinyi ni hekalu ya Mungu, wala nyinyi sio mali yenu wenyewe, bali miili yenu ni hekalu ya nani? Ambaye Roho wa Mungu anakaa Sasa Roho wa Mungu atakaaje ndani yetu wakati tunafanya vitu ambavyo havijaandikwa, vitu ambavyo havimpendezi Mungu?
ndani yenu.
Unataka Roho wa Mungu akae mahali ambapo nguruwe inakuliwa, si ndio? Nakula najisi. Nataka Roho wa Mungu anakaa mahali ambapo unavaa vile unataka, unasema my fashion, my choice,
my dress, my choice.
My dress, my Choice.
choice.
Roho wa Mungu akaange kwa mtu kama huyo. Happy Sabbath. Happy, umeona hizo vitu ndogo ndogo ndio zimeletea watu taabu duniani. Happy Sabbath. Happy day. Na foji elewe ya kwamba mwili wako ni hekalu. Mwili wako ulifiwa msalabani, ukanunuliwa kwa damu ya Yesu. Kwa hivyo lazima usikilize Yesu anasema nini. Na Roho wa Yesu anafaa kae throughout katika mwili wako. Happy Sabbath. Ili uweze kushinda majaribu kama Yesu alivyoshinda. Lakini unapata leo watu wanasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, naenda mbinguni, lakini ukiangalia tabia zake hata malaika wanakimbia. Shetani mwenyewe anashangaa, huyu ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mmekasirika? Happy Sabbath. Happy day. Si ni ukweli? Nyinyi wenyewe ndio mnajijua. Muona vile mmevaa nguo hazifanani, hivyo ndio makosa yenu yanakaa. Kila mtu ako na yake. Sasa ni wewe kuangalia, je, nitaendelea kukaa katika hali hii ama nahitaji kubadilika? Maana tunahitajika kuwa na character of Christ, tabia ya nani? Ya Yesu. Hakuna mwenye ataingia mbinguni pasipo the character of Christ. Shetani alipokosa the character of Christ mbinguni, aliendelea kukaa? Yeah? Ama tuseme shetani kenye kilifanya afurushwe, ni kitu kingine. Ni kitu kingine ama si ni kukosa tabia ya Yesu kuwa mnyenyekevu? Si ndio? Ndio alikosa akatupwa. Kwa hiyo na sisi kama wana matengenezo wanaokaa kipindi cha mwisho, mimi naongea na wana matengenezo wanaokaa kipindi cha mwisho, lazima tuelewe ya kwamba tunafaa kuwa na tabia ya Yesu ili tuendelee kuwa wana matengenezo wa kweli. Nyinyi hamjaona wana matengenezo wengi wamerudi nyuma? Hamjaona? Si wako. Nini kimesababisha warudi nyuma? Shida ilianzia wapi? Number 1, maombi. Maana wakati utakuwa serious na maombi na imani ambayo umeamini ya kweli, hakuna siku utarudi wapi? Nyuma. Lakini wengi wamekuwa kama Petero sasa hivi. Lakini Yesu anasema laiti mungelijua maharibifu yanakuja. Na anasema pia nitakuombea ili upate kuongoka. Ukiongoka imarisha ndugu zako. Muda wa kuongoka ni sasa hivi kwa watu wa Mungu wanaokaa kipindi cha mwisho. The time of converted ni sasa hivi. Unajua kuna watu wengine wanadanganya watu huko. Hawa wengine hawa wanaitwa nini? Hawa nomino. Nasema unajua wakati wa kujitayarisha ni wakati Sunday imetangazwa tunaanza kujitayari. My friend. Hiyo ni uongo. Uongo tena uongo mkubwa. Hadi nimesema nini? Hakuna kujitayarisha wakati alama ya mnyama imetangazwa. Sasa utajitayarishaje? Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kusoma unabii, unaanza kusoma unabii, si ndio? Mungu alisema tukae aje kipindi hiki, ndio utaanza kusema, si ndio? Utakuwa na hiyo muda? Hapana, preparation begin early. Maandalizi yanaanza mapema. Kwa hivyo hawa na Waadventista wengi wameamini hivyo. Wamekosa kujiandaa, wanakubali kweli mnahubiri ukweli, mnafundisha ukweli, lakini wanasema bado, muda bado. Alafu cha ajabu wakaaminishwa ya kwamba mvua itashuka masika, itashuka wakati Sunday imefanya nini? Sasa itashukia kina nani hao? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mvua ya masika inashuka Pentekoste, Ilipata hawa watu wako makwao ama walikuwa wametoka makwao wako kwa gorofa ya juu wamekaa pamoja? Si walikuwa wamekaa pamoja? Kwa hivyo mvua ya masika ishukangi kwa watu ambao wako ignorant, hawajui nini kinaendelea. Inashuka kwa wale ambao wanajua. Ndio naona Roho Nabii nasema tunafaa tuombe mvua ya masika, maana tunaishi katika kipindi cha mwisho. Mwingine anakuambia hapana, si saa hii, mngojee wakati Sunday inafanya nini? Natangazwa. Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kujiandaa ambayo tumedanganywa, watu wengi wamedanganywa katika madhehebu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi siongelee hao, niko hapa. Hapa hapa ndio kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amsha yule ndugu yako. Usilale. Happy Sabbath. Be your brothers keeper, usikuwe kama Kaini. Namwamsha tu mwambie tuko karibu kumaliza. Happy Sabbath. Happy day. Katika kitabu kinaitwa AG Amazing Grace AG 92.2.
AG
Tunafaa tuelewe nguvu ya maombi. Nasema haje 92.2. Kwa hivyo katika part 1 tunapitia tu juu juu tu, lakini katika part 2 na zinginezo ambazo zitafuata tutaweza kujifundisha mambo mengi, na muda ukikaribia mniambie. Unajua mimi naweza endelea mpaka usiku, msitukie jioni iko hapa na mnafaa muende makwenu. Ya? Bwana Yesu asifiwe. Ama tunaweza endelea? Ya? Dakika 4. Asante. Soma hiyo.
Humility and reverence should characterize the deportment of all who come into the presence of God.
Acha asome na mic ili wale wampate pia.
Inasema unyenyekevu na heshima
Unyenyekevu na heshima
vinapaswa sifa ya mwenendo wa wote wanaokuja katika uwepo wa Mungu.
Kwa hivyo wale ambao wanaenda katika mbele za Mungu, kitu ya kwanza wanafaa wawe na heshima na unyenyekevu.
Na unyenyekevu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heshima na unyenyekevu katika mioyo yao. Unapopiga magoti lazima umheshimu Mungu kwanza, lazima uwe mnyenyekevu. Lakini wengi wanapoenda wanaongeleshanga Mungu kama brother yake. Baba, unajua nimefika, nimekuwa kazi, nimechoka, naomba unisaidie hii. Hapana, huyo ni Mungu, sio brother yako. Heshima. In fact, unatenga kabla uanze kuongea naye, unakuwa na muda wa meditation, mahali pa utulivu kwanza, tulize ya fikira zako na mawazo yako, ili shetani asipate nafasi ya kukudisturb katika maombi yako. Kwa nini wengi wanakuwa disturbed katika maombi anapoomba? Maana hakujitayarisha kwanza kabla aanze kufanya nini? Kuomba. Preparation, it is very important. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heshima, twende Mungu kwa heshima na kwa unyenyekevu. Kwa unyenyekevu. Maandiko yanasema mkiukomboa wakati. Happy Sabbath. Nafaa nakomboa wakati. Nasema saa hii ni saa ngapi? Ni saa 7. Najifungia kwa nyumba ama sehemu ya utulivu. Natulia dakika kama 5 ya utulivu. Ukifikiri matendo na Mungu, mahali ambapo Mungu amekutoa, kisha uanze kwa kumtukuza. Usianze kwa kuomba mahitaji yako. Najua wengine wakianza kwa maombi wanaanza kusema, Baba Mungu, naomba unibariki na gari, mtoto wangu hawana karo, naomba Mungu nisaidie. Hapana, my friend. Hiyo inajulikana kama maombi ya ubinafsi. Tunafaa tukienda mbele za Mungu, maneno ya kwanza ya katika kutoka kwenye kinywa chetu ni kusifia matendo makuu ya Mungu muumbaji anayekaribiwa na malaika maelfu na maelfu, Mungu Mwenyezi aketie kwenye kiti cha enzi. Kisha baadaye tufate kwa kusamea makosa yetu. Kuna andiko linasema nyinyi mwaomba lakini mwaomba vibaya. Mwajiuliza mnaombangaje? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Yakobo, nafikiri ni 4 mstari wake ni wa 3.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu
Tunaweza kuja mbele zake kwa ujasiri,
Tunaweza kuja mbele zake kwa ujasiri,
lakini hatupaswi kumkaribia kwa ujasiri wa kudhaniwa.
Ujasiri wa kudhaniwa, mimi ni Mkristo, mimi si ni mwana matengelezo, naweza omba anytime, kufanya kuongea kila chocho. Hapana, humility, nyenyekevu, heshima katika maombi. Soma dot 6 sasa.
Dot
Dot 6 hapo, angalia. Tukikosa kuelewa namna ya kuomba pia itakuwa ni njia moja ya sisi kuomba kila siku na majibu hayaonekani na tutaendelea kudhoofika. Lazima tuelewe namna ya kuongea na muumba wetu, the right way ya kuongea naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini wale walikuwa wanaomba tu mara moja na moto inashuka? Nafaa tufikirie sana hilo. Sisi tumepungukiwa na nini? Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Soma hiyo.
Inasema our prayers should be full of tenderness and love.
Yaani maombi yetu yanafaa yawe full of tenderness and
love.
Nini maana ya love?
Upendo.
Upendo. Naombea wenzako katika maombi yako ukipiga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kuombea, ombea paka watu wa nomino, watu wa Sunday. Uliwahi waombea lini wewe? Ama umekuwa kama Farisayo, mimi ni mwenye haki, si kama yule. My friend, bado uko duniani. Mungu aliyekusaidia ukaona nuru, wakumbuke pia wengine katika maombi ambao hawajaona nuru. Waombee. Si kuna dada zetu katika foreign churches, si ndio? Katika nominal. Hiyo ndio inamaanisha love, brother love, upendo wa kindugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tenderness and love. Kwa hivyo inamaanisha mtu wa Mungu wa kweli anapoenda kwa magoti aweki mambo yake kwanza. Maana wakati unaweka mambo yako kwanza, hii inaitwa selfish, maombi ya ubinafsi. Lakini upendo unajumuisha watu wote, ijalishi nani. Na tukianza kuomba hivyo, tutaanza kuona tofauti katika maisha yetu.
Maisha yetu.
Maisha yetu. Umemaliza?
Inasema we shall cry to God for more wisdom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kumalizia kwa muda wako nyumbani. Kuna vitu mingi hapa imemention. Happy Sabbath.
Happy day.
Na pia njia moja ya kuomba, kama unaona hauna muda wa meditation, chukua Biblia, anza kusoma. Andaa mawazo. Anza kusoma, usome, usome, kisha baadaye uingie katika maombi. It will be more better. Bwana Yesu asifiwe. Katika PR 27.2, kama kanisa tunahitaji kuelewa nguvu ya maombi. Angalia PR 27.2. Kuna movement mingi zimetoka katika nominal SDA, si ndio? Lakini hazijasimama mpaka wa leo, zinaanguka kila zikitoka zinamaliza miaka fulani zinaanguka. Nakwambia shida ni nini sai? Soma hiyo. Hakuna vile tunaweza endelea pasipo maombi. Happy Sabbath. Happy day. Na hakuna vile tutaendelea kuwa na umoja katika kanisa la Mungu pasipo nini? Maombi. Soma.
Inasema conferences,
Yani
conferences will increase in number and power as we draw near to the end of the time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mifumo. Yaani kuna vikundi vikundi ambavyo vimebuniwa tunapoelekea kipindi cha mwisho. Soma.
Those confederacies will create opposition influence to the truth.
Hizo vikundi Will
Create opposition,
yani watatengeneza uhasama.
Influences to the truth.
Sasa hizo vikundi ziziko, zilishatengeneza. Hebu wasomee kwa Kiswahili. Siziko?
Naam, inasema Inasema mashirikisho yataongezeka kwa idadi,
Sio kusoma. Mashirika yataongezeka.
Kwa idadi na nguvu tunapokaribia mwisho wa wakati. Mashirikisho haya yataunda ushawishi unaopigana na ukweli.
Yataunda nini?
Yataunda Ushawishi unaopingana na ukweli.
Unao Sasa hii upo.
Naam.
Kwa nini unaitwa offshoot?
Kwa nini unaitwa offshoot? Kwa sababu ya kuhubiri nini? Ulianza kupingwa ama bado? Hiyo quotation ilitimia ama bado? Silitimia?
Naam.
Alafu nini ingine? Soma.
Na kuunda vyama
Na kuunda vyama,
vipya vya waumini wanaodai ambao wataingiza nadharia zao za udanganyifu.
Wataingiza nadharia zao za nini?
Za udanganyifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua tulikuwa tumezoea SDA peke yao ndio majesuit walifanya nini? Waliigiza mafundisho ya theory. Sisi nasi tusipokuwa watu wa maombi, kuombea kanisa la Mungu na kuwa active, kuangalia misingi yetu, mtastukia Jesuit wameshaingia. Ingia. Si tunaishi kipindi cha mwisho, si ndio? Kwa nini matengenezo ya Tanzania hayajasimama mpaka wa leo? Kwa nini? Maana wakati waliamuka, shetani alituma majesusi kwanza, Jesuits, wakawapelekea fundisho ya uongo. Wengine wakasema hatufai kuwa na passport na wanataka kwenda London kwenda kuhubiri ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vikundi hivyo vikitengenezwa na shetani vinaleta doktrini ambayo si ya kweli, ambayo itawakosesha nyinyi na Mungu wenu, na itakosesha pia maendeleo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama mkusikia kwa news? Yeah? Wako kwa airport wanataka kwenda ng'ambo wahubiri ujumbe wa malaika watatu na hawana passport. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Kwa hivyo kanisa la Mungu linafaa liwe more prayerful, tuwe watu wa maombi. Tuombee sana viongozi wetu. Jiombee, ombea mwenzako. Maana hii vita sio rahisi. Sio rahisi. Kuna wengine wamekaa hapa lakini bado wako na shaka. Hawajai aminiana na sisi kenye tunafundisha kabisa. Na sidanganyi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anapimia pimia anasema wacha nikaikae nione vile kutaenda. Hajakuja fully. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mwingine ako tu hapa anataka kuona any mistake, aonyeshe ya kwamba sasa hawa hawafai. Ni vikundi ambavyo maandiko yalisema kitambo yatatengenezwa kwa ajili ya kuoppose the truth. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa imeisha.
Inasema ukengeufu utaongezeka.
Ukengeufu utaongezeka.
Wengine wataacha imani wakisikiliza roho za kutoongoza na mafundisho ya mashetani.
Naam.
Timotheo wa kwanza 4:1.
Hata ukiachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitajika kuwajibika na kuwa watu angalifu. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Ninapokaribia kumaliza pia tusome hiyo PR 107.4. Nini kinafanya pia baadhi ya maombi haijibiwi? Nini kinachofanya? Na wengi wanapoomba maombi huwa wanataka ijibiwe immediately. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Mwingine aliomba kuanzia 2013 bado haijajibiwa mpaka wa leo, anaanza ku give up. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yatatueleza sasa hivi kwa nini. Soma.
Inasema if the children of God could see his plan,
Wakati watoto wa Mungu wataona mpango wa Mungu dhidi yao,
they should know that he gives them that which is for their best good.
Mungu anatupatia kile ambacho ni kizuri kwa maisha ya. Unaweza kuwa naomba gari, kumbe Mungu ameona hiyo gari itakuangamiza kesho. Mungu atajibu hiyo maombi. Mungu anakupatia kile kizuri ambacho kinakufaa. Ndio naona katika maombi tunapoomba tunashauriwa kuomba tukimaliza, mapenzi yako yafanye nini? Lakini si ulikuwa unaomba gari? Si ulikuwa unaomba nibariki na shamba, nibariki na pesa, si ndio? Lakini mbona mwisho unamalizia ukisema mapenzi yako yatendeke kama upendavyo? Inamaanisha si kile ambacho umeomba si wewe unafaa utimize ama kifanyike kama vile ulikusudia, bali yule ambaye anajua nini kinakufaa ndiye atakayefanya nini?
Jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni siri moja ambayo katika maombi nafaa tuelewe. Maandiko yamesema ndio, ombeni mtapewa. Je, kile ambacho tutapewa ni kizuri kwetu? Mungu anajua mioyo zetu na anajua kila mmoja wetu. Anajua huyu nikimpatia milioni 20 watu hawatapumua kwa kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wao ukipatanga ka milioni kamoja kanashuka. Eh? Anajua akikupatia 50,000 we hauonekani hapa kanisani. Wewe unapatanga tu 40 kurudi chini. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu kama hawa hapa. Si wako? Bwana Yesu asifiwe. Napatanga 40 narudi chini. Na akibahatika apate mingi imepata shughuli. Hiyo ni reality nawaambia. Mungu anajua ni nini ambacho anatupatia. Kwa hivyo katika maombi sio kila kitu ambacho utaomba kitafanyika kama vile unataka. Hata kupatia kitu ambacho kitakosanisha wewe na ndugu yako. Anakupatia kile ambacho kitaendelea kudumisha upendo na kumpenda nani? Mungu. Soma.
Inazidi kusema.
Naam.
Ingawa wangeweza wasipokee tu mambo waliyotarajia.
Hatuwezi tukapokea mambo ambayo tulitarajia kama gari nini, au kuomba yale tumeomba.
au kuombwa, Lakini maombi yao yalijibiwa.
Lakini maombi hayo yamejibiwa na hayakujibiwa kama vile wewe ulifanya nini?
Unataka.
Ulitaka. Kwa hivyo tunafaa kuondoa shaka na tuwe na imani, kisha tuache mapenzi ya Mungu yatendeke katika maombi yetu na katika maisha yetu. Tutafaulu. Tumtegemee Mungu kila siku na kila wakati. Maana Mungu katika kitabu cha Waebrania 10 mstari wake wa 35, Mungu afanyangi kazi na watu ambao wako na doubt, shaka. Na kama wewe uko hapa na bado uko na shaka unasema, he, watu watatufikisha mbinguni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu mmoja wao ambaye bado yuko na shaka, doubt katika moyo wake. Mungu aweza akafanya kazi na wewe. Nafaa kuwa na imani. Yesu akawaambia, mkiwa na imani na mkaondoa shaka, mtafanya sio haya tu, bali mtaambia na mlima ung'oke uanguke bahari. Kwa hivyo Mungu anatarajia wewe kuwa na imani baada ya kujifundisha ukweli na uondoe shaka, kisha aanze kujidhihirisha katika maisha yetu.
Basi msiutupe ujasiri wenu.
Maandiko yanasema tusiutupe ujasiri wetu, kwa maana
kwa maana una thawabu kuu.
Una thawabu kuu.
36.
Soma.
Maana mnahitaji subira, saburi.
Tunahitaji saburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uvumilivu. Hata kama utakuwa umeomba miaka ngapi, hata kama utaomba mpaka uzeeke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaomba ukiwa na subira, yani uvumilivu. Unajua wengine wakiomba kitu leo, aombe kesho, kesho kutwa, hiyo next week hataomba tena. Huyo hana uvumilivu.
Hana uvumilivu.
Uvumilivu, hapana. Nafaa kuomba. Maandiko yanasema pray continuously. Happy Sabbath.
Happy day.
Soma.
Ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu,
ili kwamba tukiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu Tupate ile ahadi.
mpate ile ahadi. 37.
Soma.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
naye wala Alafu lakini mwenye haki,
lakini mwenye haki, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisita sita,
naye akisita sita, yani akuwe na shaka, doubt.
Roho yangu haina furaha naye.
Mungu anapenda watu wa kusita sita. Kwa hivyo usikae hapo ukiwa na doubt. Hata utakapoenda kwa maombi usianze kusema nitajibiwa kweli. Hapana. Amini imetendeka. Katika kitabu cha PR 96, 98. PR 98 ninapokaribia kumaliza. Nafikiri nitasoma hiyo na nyingine basi tumalizie hapo. 98.3 PR, angalia. Tunapoomba tuondoe shaka na tuwe na imani ya kwamba Mungu atatenda. Soma hiyo.
98.3 inasema, Pray and believe.
Naam. Yaani tunafaa kuomba na sio kuomba na kuwa na doubt. Unajua kuna wengi wanaomba wakiwa na shaka. We have to pray and Believe.
believe. God does not say, ask once and you shall receive.
Mungu hajasema omba mara moja alafu pokee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Unaweza omba yule ambaye ombi ambao ulikuwa unaomba mjukuu wako akakuja akafanya nini? Ikajibiwa wakati huo. Maana Mungu hajasema ukiomba tu unapokea, hapana. Tunafaa tuelewe hivyo pia katika maombi. Soma.
Inazidi kusema, he binds us ask unwaveringly persist in prayer.
Yaani nasema tuendelee, persist in Prayer.
prayer.
Tuendelee kuomba. Kuwa na bidii katika maombi itafanya tupokee vingi ambavyo tumekuwa tukifanya nini?
Tukiitisha.
Tukiitisha. Lakini si kila tunachokiitisha
tapewa.
Ingine na take time. Na haijalishi Mungu atajibu kwa wakati Wakati wake.
wakati wake.
Kwa hivyo unaweza omba kitu leo usione kama Mungu ni kiziwi haoni ama asikii. Anasikia, lakini unafaa kuzingatia ndani ya moyo wako ya kwamba wacha kitendeke kwa wakati wake. Soma dot 4 hapo hapo.
Dot 4 inasema, But many have not a living faith.
Naam. Lakini kuna wengi hawana a living Faith.
faith.
Kwa nini wanakosa living faith? Maana aliomba jana akakosa kupokea leo, akawa maiti wa kiroho, maiti wa maombi. Kwa hivyo hawa wanajulikana kama watu ambao hawana imani iliyo hai. Hili uwe na imani iliyo hai, haufai ku give up. Tunafaa kuwa watu wa kuvumilia, subira. Alafu
this is why they do not see more of the power of God.
Na ukianza kuwa na doubt ama kufifia kwa imani, itaongezea na italeta madhara makubwa kukosa kupokea mambo mengine ambayo Mungu alikupangia. Ni baraka ya Mungu. Soma.
Their weaknesses is the result. Huh? Their weaknesses is the result of their unbelief.
Their weaknesses is the result of Unbelief.
their unbelief.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tusikiwe watu wa kuto kuamini. Happy Sabbath.
Amen.
Happy day. Omba na ukuwe na imani. Wengi wanapopiga magoti wanaenda wakiwa na machozi, na sio machozi ya kumulilia muumba wao, bali ni machozi ya taabu ambayo wamekuwa wakiomba na haijibiwi miaka 5, miaka 10. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamepiga magoti wakiwa na kumbukumbu ya mambo ambayo wanamuomba Mungu na hajawahi timiza. Kwa hivyo wanafifia hata kama watakuwa kwenye magoti, wanashindwa kuomba. Hatufai kuwa watu wa nia hiyo. Tukiwa watu wa hali hiyo, madhara itaendelea kuongezeka na tutakuwa communion pamoja na Mungu. Happy Sabbath. Happy day. Tunafaa tuondoe hiyo katika mioyo yetu, tuwe na imani ya kwamba tate. PR 99.4 tumalizie hapo. Hii ni part 1.
99 inasema
99.4 soma.
Inasema Work in faith.
Naam. Walk
in faith.
Fanya katika imani.
And leave result with God.
Leave the result to Bwana Yesu asifiwe.
God. Amen.
Ukiwa mtu wa aina hiyo, hakuna stress utakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna stress utakuwa nayo na hakuna shaka utakuwa nayo katika moyo wa. Na hiyo ndio kitu ambacho tunahitaji kama wana matengenezo. Tunapoomba tunaachia Mungu the result, atende kulingana na mapenzi yake. Akitaka kubariki wakati huo, ama kubariki mwaka ujao, ama bariki vizazi vijao. Maandiko yanasema na yanasisitiza, yanasema mkiwa na chakula na mavazi yato, Mambo mengine tuachie nani?
Yatosha. Mungu.
Happy Sabbath.
Happy day.
Tunahitaji kuwa watu wa nia hiyo. Mungu atusaidie sana. Tuelewe nguvu ya maombi na tuelewe namna ya kuomba na vile maombi yanavyofanya kazi. Baada ya kuelewa mifumo zilizoanguka, ni wakati wetu kuanza kuelewa pia nguvu ya utendaji wa maombi ya Mungu na namna ya kuo. Tukiwa watu wa aina hiyo, my friend, tutaenda mbali. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Tuamini na tuombe. Tunapoomba pia omba katika moyo wako. Mungu akusaidie uweze kutengeneza uhusiano mzuri naye katika maombi. Omba Mungu akusaidie akuondoe katika udhaifu wa maombi. Ukuwe jasiri wa maombi. Ukuwe jasiri ambaye hanaamini kilo naloomba litatendwa.
Huyo ndiyo Mungu wetu ambaye ametuamuru tuwe hivyo, tuwe watu wenye imani. Baba yetu tupendaye, tunashukuru na kulihimidi jina lako. Asante hewe uketie katika kiti cha enzi, makerubi wamekuzunguka. Wewe uliyeumba mbingu na dunia pamoja na sisi, tumepiga magoti tukiomba uweze kutusaidia, uweze kutuonekania, uweze kuondoa udhaifu katika maisha yetu. Tazama, tumekuwa wanyonge wa maombi, tumekuwa wadhaifu wasiojua kazi yako na namna kazi yako inavyotendeka katika maisha yetu. Tumeishi watu kama watu wanaokaa katika cage, watu wanaokaa kwa hali ya utumwa. Lakini Mungu, tunaomba utusaidie kufunguka macho, tuelewe ya kwamba tuliwekwa huru na tunahitaji kila jambo lolote litendeke kulingana na mapenzi yako katika maisha yetu. Tuongoze Mfalme, yote tunaweka mkononi mwako, itendeke kama upendavyo. Kuna wagonjwa miongoni mwetu na hata nje yetu, Mungu wakumbuke. Kuna wale wasiojiweza, kuna wanaotafuta kazi, Mungu wakumbuke. Tunahitaji nguvu zako ziambatane nasi, tuonekanie, tusaidie, tembea nasi kama ulivyotembea na manabii. Roho wako aliyenena na Eliya aendelee kunena nasi. Zaidi ya yote, utupe unyenyekevu na utulivu, tuondolee kiburi na majivuno kwa ajili ya kusalia kusimama mbele zako. Endelea kuwa nasi tunapomaliza ibada ya kwanza, tunapoelekea katika Pasaka, pia tuongoze. Mungu, tunayaweka yote mikononi mwako, yatendeke kulingana na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mungu awabariki. Mungu akipenda tutakuja tuendelee pia na part 2 na mafundisho mengine ambayo yataendelea. Asanteni.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.